Endelea nayo, lakini ile simu inatakiwa ni yako kule Somalia, tupeleke miraa. Ya pili, Your Excellency, kuna wale tunataka kutangaza tukiwa Meru leo. Kuna wale, Your Excellency, hakuna president ambayo ako na deputy president mzuri dunia mzima kama wewe, ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki. Kuna wale, Your Excellency, wanakusukuma. Kuna wale, Your Excellency, wanakuambia, oh, 2027 sisi ndio tutatoa deputy president. Oh, 2027 antu ba Mount Kenya East boriuga atia? Nthere ngirite deputy president kana twite na Kithure Kindiki? Mumiru augire kanyiri kainagua imwene kinya twe tukainia gitu. Your Excellency, nyumba yako ni kubwa. Wale ambao wanataka viti kubwa, endelea kupanua hii serikali, tengenezea hao viti kubwa, lakini ya deputy president achia huyu jamaa ambaye anaelewa kazi ya kukusaidia kusukuma hii nchi 2027 two term. Asante, Your Excellency. Thank you, sir.
Haya, ndio watu wetu wa Meru, Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu kama umefurahi kuona rais leo, mkono juu. Rais, jambo mbili peke yake hapa Meru. Rais, ile umesema bypass ya pande ile ya nyuma, tayari umetupa hizo bypass mbili. Ile kitu tumekuwa tukiomba ni barabara hii ya kutoka Getembene mpaka Getoro tuweke dual carriage, ndio traffic iweze kuisha hapa town, rais wetu. Namba 2, asante, umetangaza Nithi Bridge. Umetangaza kitu ingine ya maana kutoka Makutano mpaka Meru mpaka Maua, Makutano ya Mwea kuja Embu, Meru mpaka Maua, tunaweka dual carriage ndio iweze kuwa hapa mzuri. Rais, mimi nikiwa seneta wa Meru nimeamua tutashikana mkono na wewe ukiwa pale national, na tushikane na gavana hapa ndio tuweze kuleta maendeleo Meru. Na hiyo nimesema ndio itaweza kusaidia watu wa Meru. Kwa hivyo rais, sisi tunashukuru wewe na kuambia pia tunaomba ukuja kwa mkutano ya delegates wa UDA. Tumewafanya uchaguzi na 70% ya wale watu tumechagua kwa UDA wote ni vijana. Kwa hivyo tunaomba mkutano wa UDA delegates kama umefanya Nyeri, ndio na wewe tuweze kuongea mambo ya kujipanga 2027. Wengine wale wanataka kusukumana na wewe, sisi ni jeshi yako, tuko hapa ground na tuko tayari kupiga mbwekse, si ndio? Rais ni noma, si noma? Weka mbwekse, weka mbwekse, weka mbwekse. Asante sana, Mungu akubariki.
Na tufanye kazi na gavana huyu Isaac, na tufanye na seneta wetu Mheshimiwa Kathuri Murungi. Hawa jamaa wawili si tufanye kazi na wao? Munasema tufanye kazi pamoja? Hebu nione wale wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja. Bas, sasa tuko pamoja waheshimiwa. Niko hapa na wabunge wengi. Niko na Mheshimiwa John Paul Mwirigi, kabla si ya John Paul. John Paul Mwirigi asalimia, sema tu jambo mheshimiwa.
Your Excellency William Ruto, leo tunakushukuru sababu ya kutembea hapa Meru. Tumeona viongozi wengi ambao wametudharau sisi kama vijana, lakini leo hii umeweza kutembea hii Meru kuweza kuempower vijana na kuwapa pesa ya Nyota. Tumeona rais leo hii unatupenda sisi vijana, na ndio maana umeweza kufika hapa kutuinua. Na rais, tunataka kukuonyesha kwa vitendo ya kwamba sisi vijana tukipewa kazi tunaweza kuifanya. Vijana wa Meru hii wameweza kuonyesha ya kwamba wako na hekima ya kufanya biashara.
Na ile pesa ambayo umeweza kuwapatia leo hii, hawa vijana wataweza kuifanyisha kazi na hii Kenya itaweza kuimarika. Watu wengi wameweza kuona yale ambayo unayafanya Rais, na ndio maana wameanza ile fujo. Niwaambie, kama wanataka kutuweza, wakuje wakiwa na sera. Rais William Ruto ni fire, si fire? Rais William Ruto ni noma, si noma? Na hawa vijana ambao umeempower leo Rais, wengine wanaenda kufanya kazi ya vinyozi. Hizi vinyozi zinataka stima Rais, na watu wameanza kutukatia stima. Hii kitu tuangalie ili hawa vijana wafanye kazi yao na wafaidike. Asante sana Rais.
Rais wetu, naibu wa rais, wajumbe, gavana na seneta wetu, hatuna mambo mbili, tumwambie rais ni tu tu. Hebu nione wote wakiinua mkono two term. Mheshimiwa Rais, ni mambo moja tu senator amesema kuhusu hii dual carriageway. Contract ilipeanwa miaka 2 uliopita na KeNHA, ni commencement order peke yake inabaki. That is all. Contract imepeanwa kwa kampuni. Ningekuomba hiyo na barabara zingine. Asanti. Wacha niite.
Mheshimiwa wa Muthende. Nyinyi mnajua huyu mjamaa wa Muthende? Wewe wa Muthende simama hapo wananchi wakuone. Mmelete fujo mingi sana huku. Sawa sawa. Niko hapo na Mheshimiwa Taitumu, mbunge wetu wa kutoka kule Igembe North, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu Eric Muriithi, mpigeni makofi, waziri wa maji. Niko hapa na Mheshimiwa Moses Kirima, mbunge wetu wa hapa Imenti Central, mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu yangu Mwiti, mbunge wetu wa South Imenti, mpigeni makofi. Niko na seneta wetu wa kutoka Tharaka Nithi, Senator Nyataya, mpigeni makofi, anaitwa Mo Fire. Very good. Niko na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, atusalimie. Sema tu jambo.
Leo amesema wale jamaa wa matusi kazi yao ni ukabila na matusi na kelele, hawana sera, hawana mpango.